Abiria wanaosafiri kwa kutumia usafiri wa treni kutokea stesheni ya Mpanda iliyoko mkoa wa Katavi kuelekea mikoa mbalimbali wameeleza kukerwa na huduma za utoaji wa tiketi, wakidai mara kadhaa wamekuwa wakipata changamoto ya kuachwa na treni kama wanavyoeleza abiria hao. Kutoka hapa stesheni ya Mpanda mkoa wa Katavi, mimi ni Aidan Felison na hii ni Global TV.
Majina naitwa Skola Juma. Mimi nipo hapa tangia saa 1 nimefika hapa, lakini nashangaa mpaka muda huu sijapata tiketi. Sasa zaidi ninachoomba wafanye mpango au boreshe zaidi huduma ili tuwe tunawahi kutoka, maana tangia asubuhi tuko hapa tumesimama, njaa inatuuma. Tukitaka kutoka kwenye mstari tunaona kama tutachelewa zaidi, lakini tunaona mstari upo tu hauendi, hatujui humo ndani kinachoendelea ni nini.
Naitwa Juma Boniface Mulimi. Kwa hapa ni mimi ni abiria, ila nilipokuja hapa nimeona mazingira sio rafiki. Japokuwa anatoa huduma inaenda sio, haiendi kwa wakati, inamaliza muda, abiria wanaona kwa mfano kama kuanzia saa 12 bado raia wako hapa. Mfano kuna migambo nakuta wamekaa hapo, wanachukua abiria kutoka kule chini, wanaacha hapo mbele, wanakaa wanasubiri msongamano, bado wanakuwa wanachukua mara sio 1000 mara ngapi, ili kisa waondoke hapa haraka. Kwa hiyo ni picha ambayo ni mbovu hiyo, sijapenda kwa kweli kama abiria mimi. Bora wajifunze. Kwa hiyo bora kwa mfano kama migambo waondolewe. Kwa hiyo wanakuwa wanasumbua abiria hapa.
Mi kwa jina naitwa Jafari Musa. Ni wangejenga banda la wasafiri, maana wasafiri wanaungua jua, hamna sehemu ya kupumzika. Kwa hiyo naona kama ni mapungufu. Yaani itakuwaje mtu atoke nyuma atangulie wakati wa mbele bado amesimama? Inabidi hiyo foleni kama ya benki. Benki ukishaingia tu pale unaenda unasogea na mwingine anaingia hivyo hivyo, inapendeza. Lakini hapa utakuta mtu anatoka nyuma ndiye anaingia, wewe uliobaki umesimama muda wote hujahudumiwa. Kwa hiyo warekebishe kwenye upande wa nani huduma.
Naitwa Mr. Emanuel Steven Mtawali, ni station master mwandamizi katika station hii yetu hii ya TRC Mpanda Katavi. Hizi tiketi sasa hivi tunakata kwenye ni tiketi mtandao. Wakati mwingine system inakuwa slow. Kwa hiyo system ikiwa slow, namna ya kutoa control number mtu anaona pengine anachelewa, lakini kuna process ambazo zinakwenda ili mtu apate control number, aende akalipie, baadaye ndio aje achukue tiketi. Na kuhusiana na swala la mtu labda kumtoa nyuma kumleta mbele, kuna swala ambalo linakwenda pamoja na ukataji wa tiketi, kwamba ukiwakatia watu wa destination moja inakuwa rahisi sana kufanya haraka kwenye mtandao. Sasa unakuta pengine unatafuta mtu wa Tabora, wako wawili na Tabora mwingine yuko nyuma, kwa hiyo itabidi achukuliwe yule wa Tabora achanganyike nao watatu ili system ifanywe kazi kwa ajili ya kukata wote watatu. Na hilo ndio ambalo linaonekana sana kama vile watu wanafanya upendeleo, lakini sababu kubwa hasa ni hiyo.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.